Hii ni ya mavijana na ya wazazi jo, hakuna kuficha ishu juu ya meza, lete tuna anika zote, tunachambua chambua, tuna tafuta ukweli, tunatambua tambua, kila mtu yuko zone. Hii ni moja kubwa yo.
Juu ya meza, twazianika zote juu ya meza. Juu ya meza, twazianika zote juu ya meza.
Let us stand, let us stand.
Okay,
Take us through.
for me, tulisema hii ndio couch ya feelings, nilete matishu karibu.
Oh no, I'm here.
Anyway, so like una feel kama uko na hole ndani ya heart yako.
Mm.
Like it's not like una feel tu ni ka kitu ina heart inaku eat up inside your heart. Hauna amani. Unajua kama when you're happy, your heart is contented na uko sawa, but ukikuwa na heartbreak una feel uko na hiyo hole, like it's like a pit inside your heart. Inakuumiza hata sometimes you don't even sleep vizuri, ama sometimes you can just wake up katikati ya usiku and you just una feel tu hivyo. Then sometimes maybe kama sasa huyo msee ako karibu, ukimuona, just sometimes unaweza kuwa ume make steps, strides into getting over your heartbreak, lakini ukiona tu huyo mtu ulikuwa umetake 100 steps, unarudi hadi negative 100, like unarudi huko ndani hadi unashangaa wa.
Yeah.
So like it's normally very hard if the person who was heartbroken you is someone you're going to be seeing like often.
Oh, frequently. Okay.
Ama sometimes maybe mko mnaendanga date tao na mnaenda hii restaurant, manze
Hiyo zote umevisit
Yes.
ukipitia tu your street,
zote. Utakula wapi sasa?
unakumbuka.
Yeah, no.
Unakumbuka.
Unaenda Hilton.
Hadi inabidi sasa kama ulikuwa unaenda hivi unaanza
Yes.
Yeah.
sasa kwenda hivi.
Nasikia Vala anasema upitie bypass.
Inabidi tu.
Sasa umeenda zote KFC nini sijui Java sijui zote ai zote bana.
Kito. Yeah, but like basically for me it was your hole in my heart. Na ni kitu ina like before iende, it takes a lot, a lot, a lot of time. Yeah.
Priscilla anakucheka.
Ni vile amesema ati itahitaji jik ndio itoke.
Nasikia kucheka.
Nani mwingine anataka kushare experience yake ya heartbreak? Ndio tusaidiane hapa bana. Unaweza kuwa na mtu
Mi yangu nililia. Nililia. Sijaijua mukuwa na machozi mingi hivyo.
A river.
Nililia.
You cried a river.
But venye Sharon nilikuwa natafuta a physical pain that inaweza translate uchungu nasikia.
Mm.
'Cause au understand, uelewi ni nini hii, ni kaa heart yako ina hang on a string hivi.
Mm. Yeah.
But I can't even explain it. It's a pain that is just unexplainable. Hadi ukiumwa na kichwa, unajua unatafuta kitu ya mbona nasikia hivi. I think, and that's why people go opt for cutting at times, because you're really looking for something that will actually explain that brokenness.
Yeah. Pain.
Mm.
Like unasikia ni kaa umevunjika ndani. And it's terrible. It's a terrible feeling.
It's like it's actually because it's loss, and loss is not only when you lose a loved one, but loss is also apart from loss of property, loss of you in every loss there's a grieving that is there.
Mm.
So unajua this is somebody, it's almost like death. Like unaona ukilose mtu, when you lose a loved one and you are mourning that person, the same feeling almost comes
Yeah.
Yeah.
at that time. Like you feel like life itaendeleaje at that particular time. Watu wanasema, utapata mtu mwingine nini, but like you've invested your emotions, like emotions, like it's really heavy investing your emotions on someone.
Yeah.
Apart from, unajua money comes and goes and all those things, but emotions, man, emotions, like they can kill somebody. That's why you find people opt to go back and they're like, no, I'm not leaving you. Or there's this thing at hey, watch out, let me just see you for the last time. Let me tell you goodbye nicely.
We need to say goodbye.
We didn't say goodbye, so kumbe hiyo ni unajaribu kujileta leta hapo kunini.
Yeah.
It's like you're on On the denial level, like unaona, ay, hapana, maybe hakukuwa ako sawa, maybe anaona maybe things are not going as they wanted, maybe things are slow.
Yeah, tuna
Lakini una realize like emotions, investing emotions is can take, it can even make someone like, ndo unapata many ladies, they go to the extent of even killing, or even guys, they go and like kill their partners or girlfriends or boyfriends, because hiyo kitu ina stab, and at the moment you don't know how long it will take to heal that wound.
Mm-hmm. Mm-hmm. Yeah. Yeah. Mm-hmm.
Depending on how much you invested. Maybe alikuwa mkienda dates anakuambia vile mtakuwa na watoto watatu wanne. Nini wewe sasa ushaiweka kwa record, umeshaandika kitabu chapter 3 tutakuwa na
Na majina.
Eh,
majina sijui
Na shule wataenda.
majina. Eh.
Jaden sijui nani, mashule wataenda,
Na shule.
Majina.
sijui Rusinga, sijui nini, ati yo tutaishingi Runda, sijui wewe usha plant hizo mapicha, sijui nini nini.
Mm-hmm.
Hata wedding, hata gown.
Ati ya wedding hata ushamwambia, you see those gardens? Hey, just wait, you'll see.
Karibu mbook.
Karibu mubook na bado.
Wow.
My friend, alafu mtu anakuja anakuambia it's over.
Na bado
Yeah.
By the way, hapo it's not funny.
It's not funny.
Yeah.
Na so there are people, depending on your personality, utafeel ni kama unataka revenge. So some people will do whatever they can to make them feel that hurt, because some guys will not show expression, be like, hey, it's over,
Yeah.
Mm.
and then they'll even be up on social media as though everything is normal, like nothing happened. Hey, my friend, hapo ndo unaanza kulia kwanza zaidi,
Yeah.
Yeah, umse, kwani mse afeel.
because unafeel ni kama, kwani ni peke yangu ndo nilikuwa na attach value kwa hii relationship.
ama like hata ukimwona like post zake, like they are better than when he was with you, so hata unasikia ni kama we ndio ulikuwa
Yes.
Wow.
umevuta kwa kamba. It's like you are the one who's ulikuwa umekalia
Aki.
Bana.
furaha yake, sasa
Mm.
By the way, hakuna kitu mbaya kama hiyo.
he's free of you or something.
Ati mnaachana na mtu alafu maisha yake inaendelea vizuri.
Imagine. Lazima iende vibaya kidogo.
Lazima usikie uchungu.
Bora unakawaza watu.
Turudi wote nyuma.
Ama anakuta dem mwingine na anampost.
Alafu wewe hapo anakupost.
Bibi yake.
Eh, wewe hapo anakupost.
Ah, wewe hapo anakupost.
Hiyo yake.
It's a new season.
Alafu unajua kuna wale those very talkative guys who are just all over the place. Sasa unajua anaweza kupost na manzi, anaweza jipost na manzi mwingine alafu anaanza kuongea vibaya.
Mm-hmm.
Anaanza kusema, finally this is the new dawn.
Yes.
Sijui nini nini.
Eh.
Unajua tu anakuongelelea tu wewe. Anakuambia ni wewe.
Anangoja
Anasikia kukutumia. My friend.
So, manze, what I'm getting from all this ni, I think when somebody is in a relationship, heartbreak is usually one of the outcomes.
Yes.
Yeah.
Si ndio? Kuna, because of course tumeona evidently relationship zingine ziuisha.
Yes.
Na then I think kama vile umeleta hiyo point ya social media, kuna vitu ukikuwa kwa heartbreak, ukikuwa kwa relationship, sorry, kuna vitu zenye ukikuwa kwa relationship you can do to shield yourself from a heartbreak getting over the roof. For example, hii tabia ya kuwekana Facebook kwa ma status, kwa hiyo tabia mi sipendi. Like the first day you meet somebody, the next thing we know, everybody knows about
Spam.
Yeah.
you.
Spam.
IG yote.
Yeah, kila pahali.
Yeah, alafu mkiachana mtusho, by the way, you need to update.
We are now invested.
You're entitled. You're entitled to know.
We are invested.
You're invested.
Yeah. Invested.
You're invested in the relationship.
Yes.
Ah, zingine zikiisha unajua. Unaona tu zimedeletiwa, zimetolewa, zimetolewa.
Si wapoa.
I'm a part of that from the bio.
Mi si wapoa.
Umetolewa.
Umetolewa, ulikuwa kwa bio sasa umetolewa.
Na watu hata wanaona lie.
We are following. We are following.
Ulikuwa kwa highlight sahi.
You are emotionally invested.
Ulikuwa na highlight yako.
Hata sisi emotionally tumeinvest.
Yeah.
So tunahitaji kujua.
Yes, to invest time, bundles,
Yes.
Yes.
so many things in that relationship.
Yes. Okay.
We need to know.
Okay, guys. How do we deal with heartbreaks, manze? How easy heartbreaks tuna deal nazo aje?
I just have one thing to say: out of sight, out of mind.
Mm.
If someone gave you like jewelry or a shirt or anything, you can keep it away.
Teddy.
A note written with a gel pen.
Anything, and sticky notes, tie, anything.
Yeah. Yeah.
Keep it away until you're ready, not until it's been 3 weeks, I think I'm good.
Ehe.
Huh? Until you're ready. Until you're ready can be Even a year later, just until you detach yourself completely, out of sight, out of mind. Keep out of social media if you know that person is all over the place. As in anything, any open window linking you to that person, cut it out.
Cut.
Kabisa, until just wewe peke yako, kaa tu na hiyo chungu yako. Wewe unakula asubuhi unaamka, unakula. Kaa na hiyo chungu yako. With time, it keeps on getting better.
So what you're saying is that like if I have like things, personal items like gifts that that guy gave to me, like yeah, I should keep
Rendered unto you.
Hey.
them. I should keep them until the time that I'm ready to let go of them. Or what are you? I don't get.
There's some people choose to like throw them out, give them out, some even burn them out of
Ban them.
Burn.
anger.
Na ban.
But for instance, me, I'm a sentimental person.
Yes.
I take whatever you give me, I put it in a box or just far away where I can't get them hata penye sitazikumbuka
History.
Mm-hmm.
until I'm fine now.
Archives.
Hata nikitoa, oh yeah, nilipewa na so and so. Oh, now I can just wear it as an ornament. Now it doesn't mean anything.
Me, I think I'm too sentimental for that. Mi nitapeana.
Me too.
Because I will always remember that this chain or this came from you and it came from a place of this.
Utapeana. Choma.
Then itanikumbusha, nitakukumbuka, then nitakumbushwa vitu ulifanya nipitie.
Yeah.
Ah.
Nitapeana tu, na nitapea mtu mwenye najua tutawaipatana.
Na kama msa alikubuyia gari.
Uza. Uza. Uza hiyo gari. Uza hiyo gari.
Unanunua updated version na
Yeah.
Yeah.
una top up.
Ama una paint.
Eish.
Ama una paint.
Yes.
Eish.
Hey, me for me, I'm not sentimental, so mi nitavaa tu.
Yes.
Sharon ni nani? Sharon ni nani?
Mi hata unipatie zenye mmenilio nizivae.
Leta in fact after.
Tukupee.
But for me, okay, for me,
Later. Later.
Mm.
because me, I feel like my love language is not gifts. So, okay, ukinipatia, si ati nitakata gifts, but I don't put a lot of emphasis on gifts. So that's why me nitavaa tu. Like, yeah. But for me, first of all, lazima ni accept, say, like, na go through heartbreak.
Mm-hmm.
Na it is what it is. Hii heartbreak iko hapa na itakaa for some time. So like ni deal to, like to just deal with it kidogo and just try and learn what I can learn and just try and be very positive, because if you take it negatively, you will never get into another relationship.
Mm.
Juu utakuwa una feel, una relate to relationship na heartbreak kwa hapana. But if you just try and get positively and think maybe nilifanya hii wrong, ama maybe these are the things that didn't work in this relationship, ama what led to that relationship. Like try and, okay, I'll just give an example. Like for me, I feel like from my past heartbreak, I got to know that I am enough. Like I am enough. Me ni the real deal. I am enough.
Eish, sawa. Hey.
So
All right.
like it's got like from that, that's what I was saying, like when we started this video, nilisema kuna some benefits.
Sorry.
So I got to learn that yeah, me I'm enough. So si ati oh, ukiniacha wewe ndio uko na loss, si mimi. So anyway, so yeah, okay, basically I got to learn that I am enough, and yo at least ilifanya ni like now I'm a better, like I'm a way better person, way better semi girlfriend, yeah, into my other relationships.
Fanya
Yeah.
Eh, okay. Sawa sawa. Eh?
Enyewe pia mimi naweza sema kama inakufanya ukuwe sad, like usiogope kukuwa sad. Like ukishawachwa, usishikilie una venye ati wewe ni stronger person, uanze kujaribu kuprove venye pia wewe ume move on na maisha, umepata better people.
Yeah.
Kama una mourn, by the way, usiogope, itoe kwa mwili. Mi by the way pia mi ni kaa Sharon. Ati vitu zako nitatupa. Vitu zako sitatupa. Vitu zako situpi. Mimi na mourn nikitumia hizo vitu zenye ulinipatia. Mimi na mourn nikivaa nguo yenye ulinipatia. Like hadi nizoee, hadi maybe hata ile siku nitaifanya ikuwe duster. Mimi sitakaa ati nijifanye ati mimi ni strong. Mimi kama ni kulia, nitalia hadi iishe. Nikishaisha, I focus on making me a better person. Na by the way, it is your loss. It is your loss, by the way.
Mm.
So me, I just focus on making me a better person. Najiambia, I'm even happy juu mi naona mi najaribu tu kujiambia maybe you are not the better person for me, you're not a good person for me. I deserve better. Unajua watu wengine unawacha alafu unakuja kurealize ai hata huyu mtu by the way, know the people worth crying. Mtu anaweza kuacha alafu ai hapana, huyu mtu hata si mtu wa kuliliwa. Kuna kama ni kama tu venye Sharon anasema, venye Sharon ulikuwa unasema, kuna zile zenye uta walk out alafu urealize ai by the way you made a better decision, unaona? So mimi ukiniwacha mimi tu nitalia, nitamourn hadi iishe, but after hapo he mimi najua mimi I am enough. I'm even overqualified. So when loss ni yako my friend. Loss ni yako.
But you know, I feel like sometimes it's not about ati who hurt who. I feel like sometimes it's just about two people who just weren't compatible.
Yeah.
Yeah, so unaweza pata mtu ame emphasize venye ni wewe hurt, ni wewe ulimvunja moyo, wewe ndio the biggest hurt, when really two just weren't compatible. So it's okay. Like if you two aren't compatible, that's okay. And after haimaanishi ati you two won't feel ati heartbreak and stuff like that. Muta feel heartbreak na itawakula hadi. But such is life. I believe such things happen for us to learn.
Yeah, I think life should be taken on an angle where if you go through any experience, like whatever experience it is, not a heartbreak alone, like it could be just anything that looks like a failure. For me, it's not failure. It's actually an experience that you've gone through. So if you take life in that way, becoming optimistic, na unajua, ndio, I've gone through this, I tried it, it failed. That is not actually failing. It's an experience that is actually I'm getting help. I'm getting to learn more about who I am. Because then the problem is when people usually have these issues that mtu anaenda ana overreact in heartbreak mpaka ana anika huyo boy ama huyo manzi kwa social media. Huyo ni msee mwenye they're not complete in themselves. Like if you get into a relationship, even as we're talking about dating, it's very important for us to know that when we get into a relationship, we get into a relationship with having getting there with the fullness that we are, the wholeness that we are, not ati unangoja msee akucompliment. Yani wewe kiwewe we umetosha, you like Sarah is saying, you're qualified, like you are your own person, that it even if you decide to leave me, I won't be like disabled or imbalanced, because the thing is, as you get into a relationship, you don't know if you're compatible with this person or not. Maybe at first sight mtakuwa mmebambana, itakuwa ni zile zenye tulikuwa tunaongelelea, zile tu za level 1 dating, ile tu, hi hi, you're putting up like a mask. You're not
Lete tuna anika zote, tunachambua chambua, tuna tafuta ukweli, tunatambua tambua, kila mtu yuko zone. Hii ni moja kubwa yo.
Juu ya meza twazianika zote juu ya meza.